Tuko hapa gereji kwa Tate Magheke au aka Mgosi kwa jina maarufu sana. Si ndo tunatoa vyuma kama hiki hapa. Hii ni MALCOM X. Ni jambo zuri sana kutuona chuma kama hiki hapa. Mambo ya usafirishaji. Hapa hatuna mbambamba hapa. Vyuma vimekaa vya kutosha. Chuma hiki ndio kinatakiwa kitoke hapa. Niko na vijana wangu hapa. Tunaminyana na hii hali hapa. Niko na engineer hapo, kuna engineer anaitwa Mafuti. Huyo ndio fundi wa bodi. Yuko fundi mmoja hapa mpiga rangi. Kuna fundi anaitwa Miti Mingi.
Miti mingi.
Huyu bwana anahangaika na mambo ya mapaipu kila kitu.
Mambo ya injini.
Ili chuma hii ikae sawa, mambo ya injini, pipe nini, yani upepo, mwelele. Hapo kuna bwana fundi wa rangi hapa anaitwa Mringi.
Naitwa Baba
Huyu ukiona kitu imeng'aa kama hivi, huyu ndio bwana Mringi anapiga rangi, anang'alisha nini, kitu inatulia kama hivi. Mambo anakuwa piru. Kwa hiyo bwana sisi tuko hatuna mbambamba hapa. Alafu ukipakia mzigo wako kwenye chuma hiki hapa, yani mwendo ni wangiri mzee. Mzigo wako haulali njiani hata siku moja. Si tunafika kwa wakati. Unaweza ukaona hata mbele hapo pameandikwa nini. Mambo ndio mbio mbio. Engineer wetu kama ndio dereva wetu. Njoo bwana, bwana dereva bwana. Huyu ni kijana mdogo sana, usimuone huko hivyo, lakini akikapo kwenye steering hapo mambo inatembea baba, unaweza ukasema hii chuma hii, anaitwa bwana Mr. Amduli. Amduli huko sawa sawa kwenye steering pale. Huyu gia anang'oa kama ana akili zote yani. Unaweza ukasema ni mambo ya ngiri, yani chuma inaenda angani kama ndege. Mambo ya ukipakia karoti hapa baba, saa 8 iko pale da pale. Tabata inashushwa hapo. Mambo ya ngiri. Huyu bwana kijana mdogo sana ndio inji, huyu bwana ndio bosi wetu huyu. Unamwona huyu bwana hapa? Huyu anaitwa Tarimo. Bwana ni bwana Tarimo, Carlos Tarimo.
Ndio. Asante sana.
Usimdharau huyu bwana huyu. Huyu bwana ukipakia mzigo kwa huyu bwana MALCOM X Cargo, mzigo unafika kwa wakati. Wala hakuna mbambamba njiani. Usije ukaona utashushwa kwanza, sijui tu overtake, sijui tufanye nini, tuweke kwenye gari nyingine. Hapana. Mzigo unafika kwa wakati mzee wangu. Ukipakia karoti, mbuzi, nini, kila kitu tunapakia sisi mzee. Mpaka na dereva wetu tuko naye hapa. Kijana mdogo sana. Anaitwa Amduli bwana. Lakini ukipakia bwana kwenye gari yake hapo, kwenye gari yote ya MALCOM X unaenda ni kibamba mzee. Hatuna gari chips kavu sisi. Hamna kulala mzee.
Bwana, kwa kifupi tunakaribisha kwenye gereji. Kwa majina naitwa Gervas Lucas. Jamani, ndugu jamaa na marafiki, tunawakaribisha kwenye kampuni yetu hii ya MALCOM X Cargo. Tunahusika na kusafirisha mizigo kanda ya Ziwa, Musoma, Bariadi, Lamadi, Dutwa mpaka Tarime kule. Na kwa upande mwingine pia tunajihusisha na utengenezaji wa magari tofauti tofauti kama unavyojionea huku. Kwa hiyo wale wote wanaotaka kuunda magari yao design tofauti tofauti, utapata huduma hizi kwa ubora na kwa ufanisi mkubwa. Tuna mafundi wa design tofauti tofauti, tuna mafundi wa rangi, tuna mafundi wa umeme, tuna mafundi wa bodi na uongozi mzima upo. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi yoyote, ukifika hapa utahudumiwa kwa ufasaha zaidi. Nashukuru.
Neno lako kwa vijana.
Vijana tupambane. Neno langu ni kwamba usikate tamaa, hakuna maisha marahisi. Chochote kile unachokipata kitunze, upambanie na umweke Mungu mbele.